Mungu wangu, nifanye nini sasa?
Kwani shoga yangu vipi?
Yule baba sina ana mshangazi wake na shangaa naye ananitaka na mimi. Ataniweza mtoto wa 2000. Chana naye bwana, tuondoke.
Ah.
Jioni hapa hapa. Au sio? Mara ya mwisho nasikia tunakufunga.
Hivi tena hapo.
Sasa
Wako shamba.
Kama sema
Hiki nini mwanangu?
Au sio sawa yetu.
Napo tutamkamata tunakuja na kila fulani.
Ukiingia wamaliza kweli.
Ah, mshauri.
Fanya kweli vile vile.
Lenye dili unajua.
Ile kumshona unamshonelea kabisa, yani unamaliza moja kwa moja. Unapiga kwenye mshono mule mule.
Sikilizeni kapteni huyo.
Hizo
Ndio zote nimemwachia huyo hapo. Nikistaafu napata huyo hapo, au sio? Huo ndo msela wangu hapo.
Kuna kikofia. Unatokea kiwamba ni
Vipi kuhusu nini?
Jibu langu.
Jibu lako gani? Si nishakwambia sikutaki ah?
Nasikia mara mwisho anatembea naye kibenteni.
Kwa hiyo kama natembea na mimi wewe unakuhusu nini? Natembea naye mimi sio, si umeelewa? Na uniache sana mambo yangu.
Kwa hiyo unipendi.
Ndiyo sikupendi.
Kwa kujibu maivo.
Na nyewe nahusu nini? Naongea naye wenyewe nahusu nini huko?
Unachukulia poa.
Utajua mwenyewe, una mkome.
Nakukomea.
Niache.
Watu mwingilie unajua. Wachukulia chukulia poa. Wewe utaki nini tulia wewe.
Kwa zenye nyama hizi.
Angalia, angalia huko, angalia huko.
Kumbe ndo mbakaji.
Msela yangu. Huyu msela vipi huyu? Kuna kunini huku?
Wewe sikiliza. Maswala yako ya kumpigia pigia simu bi mkubwa hivyo kwenye vikao kausha. Sijui umeelewa? Sasa sikia, mimi naingia wapi? Misele. Funguo iweke pale, nikute pale. So nakuta funguo umeenda na huko kwa nani wako yule nilipokuta siku zile uko ko. Simalizii, utamalizia mwenyewe ipo kwenye kichwa hiyo.
Huyu mtoto ananichukuliaje mimi? Nikisema nimpige mama yake jau, nitakosa mbwabwa. Nikisema kurudi kwa msela yangu, msela yangu jau. Da, siku ile huyu mtoto alinipiga na marafiki zake. Nikisema nimpige nitajaribia.
Oa. Oa ofisa. Oa balia.
Oa.
Sema nini? Sikia nikwambie. Wewe mwanangu au vipi? Tangia umefika nimekupokea kweli kisela. Mimi unavyoniona hapa harakati zangu kama unavyojua. Muda wote niko busy. Unajua. Mchana kutwa naungua na jua. Kwa hiyo ninapokuwa narudi kama hivi mwanangu nakukuta umekaa tu mtaani leo hauna maajabu yoyote, sometime moja unanichanganya, si unajua? Sasa sikia nikuelekeze. Hapa mjini cha kufanya au vipi? Sikukataa. Ukiwa kama mwana. Ingia katikati ya jiji kaangalia mazingira jinsi yalivyo. Au vipi?
Poa mwanangu.
Cheki.
Zingatia.
Kweli. Ndio hivyo mwanangu, harakati maisha ya kibongo jinsi yalivyo kama unavyojua. Maisha ya kibongo jinsi yalivyo. Harakati. Ingia katikati ya jiji, kaangalia watu wanavyoishi.
Basi poa mwanangu. Mimi nimekuelewa.
Eh, ndio hivyo mwanangu, mchongo upo hivyo.
Basi poa, ila sema nini, ngoja niingie ndani. Hata toilet kidogo hapo. Fanya mazingira fulani, si unajua.
Baridi usijisahau.
Ah, poa mwanangu.
Bwana dadangu, mimi na shida, nahitaji na kazi. Kazi kama kuna mtu anahitaji mtu wa kufanya kazi, mimi nipo. Maana mimi sina kazi, nipo tu. Unaona? Kwa hiyo kama kuna mtu anahitaji mtu wa kufanya kazi, basi mimi niko tayari dadangu.
Kusema kweli sina location yoyote ya mtu anayetafuta kazi. Na wala sijui ni sehemu gani unaweza ukapatia kazi.
Sasa utanisaidiaje dadangu? Naomba
Kwa kweli sijui, ila labda huko mbele unaweza ukapata. Ila kwa mimi hapa sidhani, sina location yoyote ya mtu anayetafuta kazi au mtu anayetafuta kazi. Kwa sidhani kama naweza kukusaidia.
Kwa hiyo dadangu, uweze ukanisaidia kivyovyote dadangu?
Siwezi kweli.
Da. Naam dada. Nimekusikiliza.
Kuna mama mmoja hivi anakaa maeneo ya hapo chini hivi, kuna hii njia hii njia inayotokea. Ukinyoosha. Sasa ningekuelekeza si utapajua. Ila sio mbali na hapa. Yule mama anatafuta mtu wa kazi. Ila kupata kazi pale kwake.
Ndio dada.
Mpaka uwe unajua lugha ya Kimakonde.
Lugha ya Kimakonde. Mimi dada yangu kwanza niseme asante kwa sababu hiyo kuhusu lugha mimi naijua dada yangu. Ninachokuomba tu nisaidie ili nipate kazi. Umeona? Mimi leo hii ninalala tu nyumbani, mwenzangu ananitimua. Umeona? Naomba nisaidie hata kama sasa hivi, naomba dadangu nipeleke kama unapajua. Naomba nipeleke.
Kwa sasa hivi siwezi nikakupeleka kwa sababu kuna sehemu nawahi. Ila unaona hii njia nilotoka nayo? Hii nilotoka nayo. Unanyoosha moja kwa moja mkono wa kulia. Kuna nyumba iko maeneo hapo chini na geti jeusi. Hapo hapo ukigonga unampata. Hapo utakuwa umepata kazi.
Da, shukrani sana dadangu.
Basi sawa.
Shukrani sana. Mungu akujalie.
Haya, Mungu akusaidie ufanikiwe.
Haya dadangu.
Haya, kwaheri.
Haya.
Acha nivumilie, yote ni maisha, maana kitaa jao.
Yaani jamani wewe.
Bwana mimi naona aibu bei.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Wewe subiria. Mida ya kufunga hapa, si ndio unajua my time hii.
Ah, ndio muda ndio huu. Okay.
Kwa hiyo. Okay.
Poa vipi?
Safi.
Hali zipi?
Zipo.
Nipe kali moja. Naona ile kama kawaida vipi?
Safi tu.
Nipe kiberiti changu. Bado na lost tangia asubuhi. Oa ndugu yangu. Vipi?
Fresh tu brother.
Ndugu yangu leo siku ngapi sijakuona tangia nimekupa chuma yangu?
Leo siku ya tatu.
Siku ya tatu sasa hela yangu iko hapo. Unajua mimi nasumbuliwa vipi na ofisa mwenye honda yake? Mimi rafiki yangu nishakwambia, nishapata majanga yangu, mimi nimekutafuta ndugu yangu, nimekupa chuma ukafanya kazi ukaunga. Wewe dakika mwisho umeniletea mapepe sana kule vipi?
Usibishe brother, sasa unaona mishe kenyewe zinasumbua.
Oa ndugu yangu sielewi, unajua nitakuchanjia sasa hivi unajua.
Sasa wewe unataka ufanyaje?
Sasa utanifanyaje ndugu yangu? Je, kutimua ndugu yangu. Cheki unajua nitakutimua unajua.
Sasa jimbo lako si hapo.